Tujaribu kuangalia katika Biblia mtu ambaye amejishusha na Mungu akamuinua. Yule ambaye amejiinua Mungu alimshusha. Leo tuko katika kitabu cha Esta. Upande huu tunamwona mfalme ameitwa Asuero. Katika utawala wake alitawala kuanza nchini End na kaishia Ethiopia. Alikuwa ametawala wilaya wake kama tunavyoona. Hawa wazee walikuwa wana wilaya. Yeye ni mfalme Asuero pamoja na wazee wake, aliwaambia,
Kaeni teka na siku karibuni na kwenda kutimiza miaka 40 kwenye kiti hiki, na naona kwamba iwe ni sherehe kubwa. Mnaonaje wazee?
Bora haitoshe sauti kule.
Na kutuma nenda kwa malkia wangu Vashti ukamwambie ninahitaji naye ahudhurie kwenye sherehe ambayo naandaa ya kueneza miaka 40 kwenye kiti hiki.
Ni yeye ambaye alikuwa malkia Vashti katika utawala wa mfalme Asuero kama tunavyoona. Basi waliotumwa ili waje wamuletee malkia Vashti ujumbe walikuja. Akamwambia,
Heshima zako Mheshimiwa Malkia. Mfalme ananiambia kwamba kesho tokea.
Basi ujumbe alifika. Hawa watu wameandaa sherehe kama vile mfalme alivyokusudia. Mkuu wa protokoli alikuwa mfalme asherekee pamoja na wazee wake. Amekuja basi ili asherekee malkia wake, ili kwa pamoja wameingia na wazee wote ili wafanye karamu. Ilikuwa ni ameandaa akiwa na wazee wote ambao wanawakilisha wilaya chini ya utawala wake. Mkuu wa protokoli pamoja na wazee pamoja na mfalme wamezunguka meza kwa kusherekea. Mkuu wa protokoli basi amesema neno fupi kwa
Mfalme.
Nafika.
Lakini ndio niagiza nimefanya mfalme.
Una hakika umefanya?
Ndio mfalme.
Watu watakula watashiba.
Ndio mfalme.
Una hakika?
Ndio mfalme.
Sawa, fanya kazi yako.
Kumbuka kwamba ilikuwa ni karamu kubwa sana ambayo iliitwa na mfalme. Walikaa na kuanza kutumia. Pamoja na ile, utakumbuka kwamba mfalme ametaka kushiriki meza pamoja na malkia wake Vashti. Basi alikumbuka akasema,
Bodyguard,
Ndio mfalme.
nilichokuagiza
Malkia ameniambia kwamba atakuja mfalme.
atakuja.
Ndio mfalme.
Malkia amekutuma.
Ndio mfalme.
Ninaanza naye sasa hivi, fanya haraka.
Ndio mfalme.
Mheshimiwa Malkia, mfalme ameniambia kwamba unatakiwa kwenye sherehe.
Nenda ukamwambie kama na shughuli zangu nyingi za kufanya kwa sasa.
Lakini kuna chapati na maharage. Mfalme, Malkia ameniambia kwamba ana shughuli zake.
Nimefika. Ana shughuli zake. Ameniambia kwamba hapendi kula chapati na maharage.
Vashti, Malkia Vashti.
Ndio mfalme. Ndio mfalme.
Oh, Vashti wangu, Vashti.
Ndio mfalme.
Vashti.
Ndio mfalme.
Vashti. Ah.
Mfalme hakuamini yale ambayo ameambiwa na malkia.
Na akatoka katika meza yake, na hata shughuli ya fete imeishia pale, kwa sababu mfalme alienda kwa hasira sana. Wazee walikwenda pamoja na mfalme wakiwa wakijaa hasira sana, kwa sababu mfalme ameambiwa kwamba malkia amedharau. Mfalme akarudi katika ikulu lake pamoja na wazee kama tunavyoona.